Kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye ukurasa wa Instagram wa Ruby, ni wazi kwamba alikuamkia Ruby leo sio kwema kabisa. Tunafahamu kwamba Ruby alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Kusah na walibahatika kupata mtoto mmoja, lakini baadaye jini mkatakamba akaingilia kati. Kusah tukamwona na Heng Heng na baadaye tukamwona kwenye mahusiano na Aunty Ezekiel. Na this time wamefunga ndoa kabisa na wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Nono. Baadaye tukamwona Ruby pia kwenye mahusiano na Mose Iyobo, kitu ambacho baadaye alikuja kukana kwenye interview pale Clouds, umeona, baada ya Mwijaku kumuuliza hilo swali, ambapo Ruby alikana kabisa kwamba siko kwenye mahusiano na mtu huyo ambaye unamzungumzia, na akakwepa kabisa kumzungumzia mtu huyo. So hatujafahamu kwamba ulikuwa tu ni mchakato wa kibiashara kupelekana mjini, umeona, ama ilikuwaje, lakini hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Sasa mambo yalikuwa ni mengi, kama tunakumbuka hapa katikati kulikuwa kuna kurushiana maneno sana kati ya Kusah pamoja na Iyobo, lakini pia Aunty Ezekiel pamoja na Ruby. Umeona, mara kuitana mtu mzima kisheti na vitu kama hivi hapo. Sasa Ruby leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka wazi vile vyote ambavyo aliweza kufanyiwa na Kusah. Sijui ni kitu gani ambacho kimetokea baina yao mpaka Ruby kuamua kufikia huku. Ruby ameposti kwanza picha moja akiwa na majeraha, ikimuonyesha na majeraha kwenye baadhi ya maeneo ya mwili wake, na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: naomba leo nichukue nafasi hii kukukumbusha kusahau kwamba mimi ambaye nina tatizo la akili kama unavyosema kwamba ndo ninayempa elimu mwanao na kumlea vyema kiasi kwamba humuoni mbele yako wala nyuma, tungekuwa tunakuhitaji, tungekusumbua na ukichawe tu. Guilty inakusumbua ndugu mwanasaikolojia, hujawahi kukubali ukweli kwamba ulikuwa unanipiga, leo hii unataka nikuheshimu kwa lipi la upuzi uliokuwa unanifanyaga? Kuzaa mpaka vichaa wanabakwa, wanapata mimba na wanazaa, ndio maana sijaona haja ya kukusumbua kwa chochote juu ya mtoto. Ulisema mwanangu alikuwa kwa mamako mpaka miezi 8, sasa mbona alimrudisha miezi 8 akiwa hatembei? So ni mamako alimbemenda mtoto au alimroga na kumnyoa nywele na kufanya alichotaka na kumrudisha mtoto miguu ikiwa imepinda, kisa wewe mwanae umekamatwa kwa kosa la unyanyasaji uliokuwa unanifanyaga. Ni mama wa aina gani? Na nilipomuuliza alisema nifanye ninachotaka. Well, ninachotaka ni amani ya mimi na mwanangu. Na bado nilipokushirikisha kuwa mtoto atembei, ukataka nikupe tena mtoto uende naye Bumbuli, eti after 1 month atatembea. Ulikuwa unataka ukamfanye nini ili atembee? Labda mkamroge vizuri eti. Uliponipeleka kwenu kunitambulisha, sio wewe na mamako mlionipeleka kwa mganga mkanichanja chale pale kwa mama Ali huko kwenu. Nilipomkatalia mamako akasema nini? Eti hata Mungu amesema jisaidie nami nitakusaidia. Kwani Mungu alimaanisha jisaidie kwa uchawi? Nilimkuta mamako anauza gongo, nikacheza mchezo wa hela ili mradi yeye apokee apate abadili anachofanya. Unataka heshima? Heshima nilikupa na mpaka chupi nikakununulia. Unadhani leo hii nitakupa heshima ipi? Labda eti kuzaa, kwani ni mi wa kwanza? Jiheshimu kwanza ndo mimi nikuheshimu. Inakuuma na kuona I play both parts without you. Unasema kwa watu kwamba ulinifumania. Well, vipi wewe ile uliyekuwa unadanga kwenye DM za wake za watu na bado wananiletea ushahidi kwa kila kitu? Mimi na wewe hapo nani chizi? Kitu usichojua, nilishakuheshimu as you can. Sijawahi kutoa ushahidi wowote juu ya hayo yote. I respected you big time but you don't deserve. Nina video zote za mtoto jinsi mamako alivyomrudisha. Ruby hakuishia hapo, akaposti tena chati zingine kama unavyoziona hapo, alafu akaambatanishia na ujumbe ambao unasomeka: usinichokonoe na wala usidhani labda nakutaka. Ningekutaka ningemtumia mtoto kukupata. Nalea mwenyewe, yes, sio rahisi, lakini nimeweza kwa mkono wa Mungu bila ya wewe. Pia siwezi kutaka kuwa na wewe kamwe. Nilikuacha kwa upuzi mwingi tu, ila ukaona haiwezekani. Unipige we umalize hasira za kuachwa. Nilikaa kimya kwa miaka 2, unadhani ningeshindwa kuendelea kukaa kimya? But unanichokonoa mwenyewe. Now let me speak the truth, maana ukweli unamweka mtu huru. Nilipoonaga chale kwenye mwili wako kwa mara ya kwanza, Nilikimbia na kushangaa nikakuuliza kwa nini unachale, ukanijibu nikushangae wewe unaishije? Kumbe wewe ndo maisha yako. Well, we differ my friend. Wanawake tunapitia mengi, hatuongei, ila kila mtu ana saizi ya kiatu chake cha mapito. Kwa mapito ulionipitisha kweli ningekuwa chizi, ila Mungu ana mpango na mimi, ndio maana leo unaniona mzima, unanilazimisha uchizi uliotaka niupate, umefeli na ushashindwa. Na mimi sina ustaa wala siangalii ustaa eti brand my foot. Mimi brand yangu iko mbinguni, not here. Kwanza katika kitu sipendi ni umaarufu, sema tu Mungu alichoweka ndani yangu ni kikubwa, hakizuiliki kuonekana na kujulikana, but mimi huko na sio sehemu yangu ninayo deserve kuwa. Uliza nilipotoka ndo utajua umaarufu wa Insta is nothing. Kwanza kwenye umaarufu kuna upuuzi kibao, mimi ni ung'ang'anie for what? Umeona, hiyo ni caption ya post ya pili ya Ruby ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiendeleza bakora, umeona, kwa aliyekuwa mpenzi wake Kusah, lakini pia mzazi mwenzake Kusah. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi? Je, ni sawa kuja kumalizia hizi tofauti zao mtandaoni au kuja kutema hizi sumu mtandaoni, au ni bora angemtafuta mtu angezungumza naye au mhusika angezungumza naye na yangekwisha? Nishushie hapo then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I.